Tulivyowaambia wanachama, wageni wetu mbalimbali wanazidi kuwasili katika viwanja hivi. Karibu sana, karibu sana katika viwanja hivi vya CCM. Karibu sana makada wetu, karibuni sana katika viwanja hivyo. Karibuni sana, tunazidi kuwakaribisha.
Utaki Magufuli cheza ni kule, wasopenda wabane choo magumu cheni. Utaki cheza ni kule, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wenu. Mkono wetu wa hajachoka, tunashukuru. Amesema mara sabini Tanzania ilokufa
Kata Ifakara mtakuwa na amani. Hivi ni vitisho vyao tu. Tarehe 24 mjitokeze kwa wingi, tena asubuhi mapema mkapige kura. Mkishapiga kura mtarudi nyumbani, matokeo yatatangazwa katika mitaa yetu ile tunaokwenda ya uchaguzi. Lakini mitaa mingine tutangojea, utaratibu utawekwa, tutangaza mgombea wetu, tuendelee safari. CCM oye! Ifakara safi! Nimewapendeni sana, karibuni sana ndani ya kata Ifakara, asanteni.
Wewe kamata huu, nataka msuli uweze kupanda hapa, hamna hiyo. Haya, twende mzee Tamu sana.
Kilombero oye! Ifakara oye! Hata kusimama hapa kuwasalimia ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nishaambiwa nisisimame hapa mimi. Lakini nawapa imani, nawapa nguvu, muendelee kusimama na kupenda Chama cha Mapinduzi. Yote yatapita na yote yana mwisho. Sasa nimesimama hapa kama mnavyofahamu, moja kuwashukuruni, kwa sababu sikuwahi kutoa shukrani zangu za dhati tangu mwaka 2015 katika vita na mapambano yale. Nyinyi mnakumbuka hapa 2015 kuna wakati hata kuvaa uniform watu walikuwa wanaogopa, lakini mlisimama imara tukapata makura. Nataka niwaambie, Rais Magufuli alipata kura zaidi kuliko mgombea mwingine wa urais Kilombero, 49,000 karibu na 400 na kitu. Rais Magufuli amefanya mambo mengi sana, na mimi nitasimama hapa kwa dakika chache mwenyekiti. Najua itakuletea matatizo, lakini nivumilie. Mtamlinda mwenyekiti au mtamlinda? Wangapi wanasema mtamlinda mwenyekiti Asenga akisema? Kwa mnaniruhusu niseme nisiseme? Sio nishuke. Kwamba kuna watu maalum wanatakiwa kusema ambayo nimewaandaa kwenye jimbo la Kilombero. Niseme sio? Rombo mimi nakutoka, nimepewa kazi na Rais Magufuli ya kuwa mtawala Rombo. Hakuna uchaguzi wa serikali ya mtaa wala ya kijiji. Vijiji 68, vijiji 40 hawakuchukua kabisa fomu. Hawakuchukua. Na katika nchi hii Rombo ndio sehemu ambapo Rais Magufuli alipata kura chache. Mimi ni mtumishi wa serikali, chama chetu ndio kinaongoza. Kama kusema haya itakuwa sababu ya kuondoka kwenye udasi, niondoke tu, kwa sababu CCM sio chama kilichonisababisha nikawa dasi. Lakini wale Wachaga wameshikamana, wameungana, wakasema huyu mtu tumpa kura chache, katuletea 1.5 bilioni ya kujenga hospitali ya wilaya ya Rombo, katuletea milioni 500 ya kujenga kituo cha afya, anatuletea bilioni 38 za kujenga mradi wa maji. Unajua bilioni moja, unajua? Unahesabu milioni 100, 1, 2, 3 mpaka 100 fungu la kwanza. Unahesabu 1, 2, 3 mpaka 100 fungu la pili. Mafungu ya 100 100 yakiwa 10 ni bilioni. Sasa wamepeleka karibu bilioni 40 kule. Wakasema huyu mtu wa ajabu sana huyu. Tulimnyima kura lakini katuletea mambo haya. Hakuna mtu kuchukua fomu. Wameshikamana, hawakuchukua fomu, hakuna uchaguzi. Ndio maana mimi nimekuja kumsalimia dadangu huku, nikasema jamani nipite nisalimie. Nayo ikawa nongwa. Sasa je, Mama Goa tukija kikazi itakuwaje?
La kwanza, mnakumbuka kwamba tunawashukuru kwa kura zile ambazo tumepata mwaka 2015. Lakini la pili, mwenyekiti, tunashukuru kwa rais kutuona baadhi ya vijana wachache wa Kilombero. Ninyi hamjui mzee Asenga yule maskini alikuwa anashona pale. Mtoto msio maana nasema mtoto afundisha rani, sio? Sisi tumekulia pale, tumezaliwa pale. Babangu sasa umri umeishia pale pale. Magufuli alikuwa na ulazima gani wa kumuona mtoto afundisha rani wa Ifakara akampeleka kuwa dasi? Vijana wa CCM wenye uwezo kuwa madasi ni zaidi ya milioni 1. Nafasi za udasi zilikuwa 100. Na rais kasema Ikulu pale kwamba mimi kila nilimteua nimepitia CV yake. Magufuli ongoza wizara miaka 20 bila maskendo ya rushwa. Muaminini, skendo kubwa ilikuwa rushwa na ufisadi. Nataka kuwauliza, leo kuna rushwa na ufisadi? Ofisini kwangu pale Rombo, yani mwananchi akija getini kule anasikilizwa, anabembelezwa hivi. Tukusaidie nini? Watumishi wa umma wamekuwa na nidhamu. Hali imebadilika. Rushwa na ufisadi sio issue tena. Tuna elimu bure. Mikopo ya elimu ya juu imepanda. Kuna watu wanaitwa mateja. Wanakula madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yalienea. Sasa hivi unaona hali ikoje? Na wauliza nyinyi, unaona hali ikoje? Ni kazi ya nani? Kulikuwa na watumishi hewa wa serikali. Kila mwezi serikali ilikuwa inalipa bilioni 770 bilioni kwa mwezi mishahara. Baada ya uhakiki sasa hivi tunalipa bilioni 550. Huyu sio rais wa kumuunga mkono. Huyu si rais wa kumuunga mkono. Tumehamia Dodoma na anayeongoza Dodoma ni mtoto wenu Mlimba, sio? Ahadi hiyo imetolewa na Rais Julius Kambarage Nyerere mwaka 1900 karibu na 72 kwamba serikali itahamia Dodoma. Nani ametekeleza kama sio Magufuli? Tangu nchi hii imejengwa, hospitali za wilaya zimejengwa kama 66 hivi kama nakumbuka vizuri. Magufuli mwenyewe amejenga 67 ndani ya miaka minne, 67 za wilaya, vituo 320 vya afya. Haijawahi kutokea popote. Ukisema hivi watu hawaelewi, kwani hawaoni huko kila sehemu panajengwa? Mpaka picha mimi nimepiga nazo Rombo nionyesha hospitali ya wilaya imejengwa. Wazee wamewekewa utaratibu wa bima. Ukiona kuna urasimu hawapati hiyo bima, ujue kuna viongozi wa eneo hilo hawajajipanga. Na wao rais akiwasikia hao itakula kwao. Bwawa Nyerere anazalisha umeme. Sasa hivi tunaenda kuona umeme mpaka wa kubakiza na kuuza nje. Walifika Dar es Salaam wameona kuna mabarabara yanapandana juu kwa juu. Mmeona mkuyaona? Sisemi habari ya viwanda, sisemi habari ya barabara. Wana Kilombero na wana Ifakara, shikamaneni na Rais Magufuli. Kupitana na Rais Magufuli, kupishana na Rais Magufuli ni sana kupishana na gari la mshahara, gari la pesa. Rais Magufuli kabakiza miaka mingapi? Miaka mingapi? Rais Magufuli miaka 6. Huyu ngoma tunayo miaka mingapi mbele? Mungu akimjalia uhai. Sasa maamuzi yetu ya tarehe 24 mwezi wa 11 hayo. Tuangalie miaka 6 ya ngapi mbele, kwamba rais huyu atapima hiyo. Meya wa wale jamaa wa Arusha kimempata nini? Meya wa Arusha wa wale jamaa yuko wapi? Kuna mzee alikuja hapa kwenye kampeni tarehe 23 mwezi wa 10, alisimama kwenye ule uwanja na helikopta pale. Mnamjua huyo mzee? Ule upepo mnaukumbuka? Yuko wapi? Sasa mwambie jirani yako, na yule mzee karudi. Mwambie hapo.
Anajua yule mzee karudi.
Unasubiri nini?
Anajua.
Jua ni kali kweli kweli. Lile jua lile kali. Hili jua hili. Nani hili jua lijamunguza hili? Unaona mimi mpaka nimevua koti hapa. Halafu yule mtu anasema kwenye mitandao ya kijamii rais kaiba 1.5 trillion. Anasema angalieni mtandao wake. Lengo lake anamkasirisha mheshimiwa rais ili akanyage waya asuse. Atakaoumia ni watoto wa fundi cherehani hapa. Yes, nimemsikia kwenye radio anasema mimi natundika daruga muda wangu umeisha. Kwa hiyo anasema rais huyu asafiri nje kachukua 1.5 trillion, trilioni moja, yani zile milioni 100 zikiwa mara 10. Tazameni mtandao wake na ushahidi upo.
Kwa sababu anajua saa 12 ishafika, atapata kiinua mgongo chake, ataenda kufanya biashara zake. Ndio maana anataka kutumia siasa hizo zilizopitwa na wakati. Rais Magufuli huwezi kumbipu, hata kupigia. Sisi wengine tulioshika ule mkono hivi tunatetemeka, hata kupigia. Ndio maana hata tulikuwa wakimya huku, wengine mkitupigia simu hata kupokea kuzungumza habari za kampeni bila utaratibu tunaogopa. Nimemalizia daraja, najenga barabara ya lami. Wanaweza nikatesti nikaona wananikubali kiasi gani. Yeye ni maamuzi yake Mheshimiwa Rais, sio? Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kweli na tunapongeza. Sasa nimeletea huu upako kutoka Rombo, na nyinyi msifanye makosa tarehe 24. Msifanye makosa kabisa, kapigeni kura za kishindo. Mjitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi. Mimi nimepita hapa kusalimia kwa sababu nilikuja kumsalimia dada yangu hapa naumwa, nikaambiwa nije niseme angalau kidogo mazuri ya Rais Magufuli. Nikaitwa huko nikaambiwa hutaki kusema pale. Lakini mwenyekiti kwa busara zake amenipa nafasi ya kusema na kusalimia. Tutaonana mwakani.
Una dakika mbili tu mzee wangu.
Leo tumekusanyika hapa kwetu Ifakara, watu sasa twamka, hatutaki masiara. Asenga kuja potoka kututaliza hasira, wazazi wamefurahi, Asenga kuja tuona. Twauokoza mizizi, twauokoza mizizi ambayo hii tuoni kwenye shina, sio kazi mara moja twaing'oa. Sisi tunafanya kazi kama ulivyoambiwa. Sasa tuone ya leo ya nyuma tu ya sahau. Nani asiye kujua Asenga wewe mlezi, bure mnajisumbua kuweka upingamizi. CCM watambua wewe mwana mapinduzi. Wazazi tumefurahi Asenga kuja tuona. Asenga kwa kuhitaji chukua fomu mapema, ya kanisa hayaji pingamizi itakwama. Ifakara kwetu ni kazi, hakuna vikwazo tena. Karibu sana Asenga kutuona Ifakara. Mengi sana sitasema Asenga, kwa heri bwana. Tukitaka kubishana wenyewe myaona. Mitaa imeungana, kila kona imefana. Karibu sana Asenga kutuona Ifakara.
CCM!
Naitwa Mzee Stefani Kapanga, viwanja 60 Magengeni. Katika mwenyekiti wangu Kawawa aliyerudi CCM.
CCM! Wao wana wazee kama sisi watatuonesha mwakani. Wazee wao watatuonesha mwakani kuda na deki. CCM! Dogo Masu, popote ulipo, tunataka tuende tukaanze katika kikao hiki sasa. Masu, unavaa mawe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.